Mwananchi linaandika Mpina awakomalia Bashe na Dr.
Na bwana.
Mwigulu pamoja na kamishna TRA. Sasa ndio kesi hii ni ya kipekee na katika historia ya Tanzania ni kielelezo cha uwazi, uwajibikaji, utawala wa sheria na demokrasia. Sasa Mpina yeye ameamua kwenda mahakamani.
Sawa. Haki yake kimsingi.
Ndugu yetu Mpina Luhaga yeye kafungiwa vikao 15.
Yeye kafunga vikao vingapi ando? Kafunga vikao vingapi?
15.
15 ndio idadi ambavyo vikao ndio.
Na spika pia yumo humo.
Sasa Mpina amefungua kesi tatu za kikatiba Mahakama Kuu ya Masjala Ndogo ya Dar es Salaam, ikiwamo ya kupinga uamuzi uliomsimamisha mbunge huyo kuhudhuria hivyo vikao 15 vya bunge. Sasa kesi hiyo imefunguliwa dhidi ya spika wa kwanza ni spika wa Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ambaye ni Dr. Tulia Ackson, mwanasheria mkuu wa serikali aliye madarakani ambaye ni Dr. Eliezer Feleshi. Sasa kwa mujibu wa mawakili hao, adhabu hiyo ni dhidi ya mteja wao ni kinyume cha sheria na kanuni ya bunge. Sasa humo ndani walalamikiwa katika kesi, ukiwaangalia yumo waziri wa kilimo ambaye hivi sasa ni Hussein Bashe, yumo waziri wa fedha Dr. Mwigulu Nchemba, yumo kamishna mkuu wa mamlaka ya mapato Tanzania TRA ambaye kwa sasa ni ndugu yetu Yusuf Mwenda, na waliosalia ni kampuni zilizopewa vibali vya kuagiza sukari ikidaiwa ni kinyume cha sheria. Kesi hiyo ya Luhaga Mpina.
Ili spika apande kizimbani, taratibu gani zinapaswa zifuatwe kwanza?
Sijajua na sijajua na anashtaki nini. Na of course ni mambo ya kisheria. Lakini mimi nakumbuka kama hapa siku za mwisho mwisho walifanya mabadiliko fulani chumvi, kama unakumbuka.
Ndio.
Moja wapo ilikuwa kuna taratibu mpya ulikuwa umewekwa jinsi unapata kushtaki serikali au mtu yote wa serikali, si ile inamjumuisha wanasheria mkuu na nini.
Of course, sio ukishtaki serikali si unaanza una mwanasheria mkuu, lazima umshtaki mwanasheria mkuu.
Walibadilisha ile, waliweka utaratibu mpya. Kwa hiyo lakini kingine ambacho mimi kinanifikirisha na very interesting ni jinsi gani, kwa sababu kuna mihimili, jinsi gani unapokwenda kulishtaki bunge mahakamani. Yaani je, mahakama inaweza ikakaa ikajadili maamuzi yaliyofanywa kwenye muhimili mwingine?
Ya muhimili mwingine.
Kwa sababu maamuzi ya bunge yanajitosheleza. Yaani yanamalizika mle ndani, yanaishia mle, yaani yanaishia mle. Yaani kama vile unavyosikia kwenye swala la soka kwamba bana ukitoka nje hapa lakini sio hivyo.
FIFA, kuna watu wako FIFA. Hawa wenyewe hawataki.
Sina hakika. Kwa hiyo inawezekana wake yeye anajua zaidi na wanasheria wake
Anajua
Anasheria anajua sana.
wametulia.
wana jopo.
Lazima watakuwa wameona mwanya wa kuwawezesha kufanya hivyo.
Ndio. Ndio.
Lakini najiuliza leo hii maamuzi yaliyofanyika kwenye bunge tukufu la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania yanakwenda kujadiliwa kwenye mahakama tukufu ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania.
Mahakamani.
Alafu mahakama itoe maelekezo kwa bunge sasa. Bwana, mrudishe Mpina, wewe umekiuka kanuni zako mwenyewe ambazo umezitengeneza hapo.
Spika tumetafsiri hapa.
Unaona bwana?
Interesting.
Sana.
Very interesting.
Kwa hiyo tunaisubiri hii kesi ya Mpina itakuwaje, maanake
Kabisa.
Wamesema ni uwazi, ni uwazi kweli. Na kutesti katiba, katiba imejaribiwa bwana. Au sio bwana Zembwela?
Kabisa kabisa mzee baba.
ndio.
Isipojaribiwa hiyo itawatokea puani, atawasurprise mtu siku moja huko mbeleni huko.
Sasa mchuzi unakuwa umekosa ndimu.
Kurasa za magazeti.